Huwa sifanyi siasa kila wakati. 2000 nilifanya siasa kuanzia mwezi wa 6 mpaka tulipomaliza uchaguzi. 2005 nilifanya siasa mpaka mwezi wa 6 mpaka tulipomaliza uchaguzi. 2010 nilifanya siasa kuanzia mwezi ule wa 6 mpaka tulipomaliza uchaguzi. Japokuwa 2010 nilikuwa mmoja wa wagombea ubunge kwenye jimbo la Moshi mjini. Sasa basi, 2015 nilifanya siasa mwezi wa 6 mpaka tulipomaliza uchaguzi. 2020 nilifanya siasa kuanzia mwezi wa 6 mpaka tulipomaliza uchaguzi. 2025 nilifanya siasa mpaka tulipomaliza uchaguzi. Katika chaguzi zote hizo ambazo nimesema nimefanya siasa kwa mwaka wa uchaguzi tu. Miaka mingine ninakuwa niko kwenye mahubiri, niko kama mhubiri, yani naenda kuhubiri injili kwa muda wa miaka 4 na nusu. Nikimaliza kuhubiri ikifika mwaka wa uchaguzi ninasimamisha kuhubiri, naingia kwenye siasa, napambana mpaka tumpate rais. Rais akishaapishwa basi mimi nakuwa siko tena kwenye siasa, na imekuwa ndio tabia yangu, ndio mpango mkakati wangu, ndio taratibu zangu nimejiwekea, na Mungu amenisaidia, na hasa ndio naishi hivyo. Watu wengi hawanijui, wanasema tu kwa nini inaingia kwenye siasa, wewe sijui ni wanani, wewe ni unani. Lakini ndio hivyo kwamba mimi sio kila wakati nakuwa mwanasiasa. Lakini katika chaguzi zote tangu mwanzo wa vyama vingi ndani ya nchi yetu nimeshiriki chaguzi zote. Lakini pamoja na kushiriki chaguzi zote, mwaka huu wa 2025 huu uliopita, huu uchaguzi umekuwa tofauti kidogo. Umekuwa tofauti kwangu, sio kwenu au kwa watu wengine. Umekuwa tofauti kwangu kwa sababu mimi ninafanya siasa kweli, nimemaliza, rais ameshaapishwa, serikali imeundwa. Sasa kurudi kwenye injili nilishindwa kwenda moja kwa moja kwenye injili kwa sababu mambo hayakuwa yametulia. Kwa mpaka sasa ninaona upo umuhimu wa kuelezea baadhi ya watu wanifahamu. Kuna maneno yametengenezwa ndani ya nchi ambayo hayo maneno sioni kama ni mazuri na sio afya, ila kwangu mimi hayanisumbui. Maneno haya ni haya kwamba mtu yoyote anayesema ukweli, mtu yoyote atakayezungumza ukweli, wakitaka kummaliza nguvu ili huyu mtu asiongee, ili mtu asiongee ukweli, wanamwambia wewe unatumiwa na wapinzani, wewe unatumiwa na vyama vya upinzani, ndio maana unakosoa, ndio maana unaongea sana, ndio maana unasema mabaya yanayofanywa na serikali, ndio maana unasema mabaya yanayofanywa na CCM, ni kwa sababu wewe unatumiwa na upinzani, maana yake wewe sio mwana CCM. Sasa hiyo lugha ni mbaya kwa sababu hatuwezi kukaa na hamwezi pia kutengeneza kana kwamba wanaosema kweli, wanaozungumzia haki, wanaozungumzia ukweli bila kunani kwamba ni wapinzani. Hapana. Sio kila anayekosoa watendaji wa serikali ni anatumiwa na upinzani au anatumika na upinzani. Sasa mimi hapa juzi nimezungumzia juu ya serikali halmashauri, nimezungumzia juu ya halmashauri ya wilaya ya Mwanga kutaifisha vibanda vya biashara vya soko la zamani ambalo linaitwa soko Mjinga. Na nikasema hakuna sheria inayoruhusu halmashauri kupoka vibanda vya watu au kutaifisha mali vibanda ambavyo ni mali ya watu binafsi au ya wananchi. Hakuna sheria ya namna hiyo. Huwezi kumdai mtu kodi ya pango, huna mkataba naye, huna mahali ulipoandikiana naye. Lakini pia huwezi kuingia mkataba na mtu ambaye tayari alishajenga. Wakati anajenga, wakati anafanya miaka yote zaidi ya 7, 8, 10, 20, hukuwahi hata siku moja kufanya mikataba na yeye. Lakini leo unakuja kuingia na njia za ajabu ajabu kama halmashauri kuingia eti mikataba ya kulazimishana. Nilizungumza hayo. Sasa ninaona viongozi wangu wa wilaya ya Mwanga, naona kama sasa mmeshindwa kukaa pamoja na kukubaliana kutafuta tatizo liko wapi ili muweze kulitatua. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Waziri Profesa Shemdoe ameniambia hili jambo atalishughulikia, na mimi nakubali kabisa, ni waziri mzuri, msikivu, ni mtu wa Mungu yule, najua lazima Profesa Shemdoe atashughulikia. Lakini haya maneno ya kuzungumza ndani ya CCM kwamba huyu Ikongo bwana anatumiwa na nani? Anatumiwa na wapinzani. Hii kusema kwamba mimi ninapolalamika habari ya vibanda, wafanyabiashara na wananchi wa Mwanga kunyanyaswa, natumiwa na upinzani, ni lugha mbaya. Mnataka kuonyesha kana kwamba wapinzani ndio wanaosema ukweli, wao ndio wa kukosoa tu. Hata wana CCM wanaruhusiwa kukosoa. Haya nayasema kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alisema huko nyuma, alisema tunapenda kukosolewa, tunapenda kuambiwa ukweli. Naomba nitoe historia yangu fupi, nielezee nilivyo mimi. Mimi naitwa Pius Erasto Ikongo, ni mtoto wa mzee Erasto yule aliyeuawa, narudia, yule aliyeuawa mwaka 1995 Rau, akitokea kwenye mkutano wa siasa Rau, akaja moja kwa moja kwenye petrol station ya marehemu mzee Mushisa. Huyu mzee Erasto alipofika pale kwenye petrol station ya mzee Mushisa ambaye ni marehemu sasa hivi, walimkatakata mapanga. Mzee alichukuliwa akapelekwa KCMC, na baada ya kufikishwa KCMC alitibiwa na kushonwa kichwani. Alirudi nyumbani, alikaa wiki mbili. Kumbe walimshona, lakini ndani damu iliangukia kwenye ubongo. Wakati wanamkata mapanga, damu ilidondokea kwenye ubongo. Kwa hiyo akarudishwa KCMC, na ikawa bahati mbaya Mungu akamchukua mzee yule aliyeuawa kwa sababu ya kuitetea CCM. Ametoka kwenye mkutano wa kisiasa Rau, akaja akauawa hapo stendi ya Mboya Moshi mjini kwenye petrol station ya mzee Mushisa ambaye naye ni marehemu sasa hivi. Sasa huyo mimi ninayeongea ndio mtoto wake. Nasema haya ili muwe na historia, sio mnanoa midomo yenu tu kusema kwamba unajua huyu ni wa upinzani. Sijawahi kuwa upinzani, sitegemei kuwa upinzani. Nimekuwa ndani ya CCM, nimefanya kazi ndani ya CCM na mpaka leo ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hizi lugha za kuonyesha kwamba eti Vyama vya upinzani ndio vina haki ya kuwa na maaskofu. Hayo hamuyaongei, mlivyo wanafiki, hamuongei hayo. Wako maaskofu wanatembea na vyama vya upinzani, wako maaskofu wanaikosoa serikali, wako maaskofu wanaikosoa CCM, wako maaskofu wanaongea sana na wanatembea kwenye mikutano ya kisiasa, tena mikutano ya upinzani. Hao maaskofu mnawaona ni watumishi wa Mungu, hawana shida. Hao ndo wako na Mungu. Hao wanaoisema vibaya serikali, wanaotembea na vyama vya upinzani, wanafungua mikutano ya vyama vya upinzani, wanafanya kazi na upinzani, wanazunguka nao kwenye siasa nchi nzima. Hao ndo mnaona kwamba wanastahili, ndio maaskofu. Kiasi kwamba mnataka kusema kwamba ndani ya CCM hakuna watumishi wa Mungu, ndani ya CCM hakuna wachungaji, ndani ya CCM hakuna maaskofu. Tupo. Nataka hayo mawazo ambayo ni mawazo mgando, hayo mawazo yaliyopitwa na wakati ya kuona tu upinzani ndio una maaskofu wa kuzunguka nao, ina maaskofu wa kuwasemea, ndio maaskofu wanaozungumza haki. Nataka hiyo image iondoke. Sisi maaskofu ambao tuna support serikali, tunaisupport CCM na tunaizungumzia CCM, ambao tuko ndani ya CCM, tunaonekana kwamba sisi sio maaskofu, sio watumishi wa Mungu. Hayo mawazo ni mawazo yaliyopitwa na wakati. Kuona kwamba maaskofu walioko upinzani, wanaotembea na vyama vya upinzani, wamejinasibu mpaka wamesimama mpaka kwenye mikutano ya hadhara wakizungumza, hao ndio mnaona ni maaskofu na ni watumishi wa Mungu. Kwetu sisi tunapozungumza tunaonekana sio maaskofu. Kwa nini? Kwa sababu tu tulitakiwa tuwe upinzani. Na ndio maana sasa ninapoongea ukweli mnageuka kuanza kusema oh, Ikongo huyu anatumiwa na wapinzani. Nimewaambia haya ili mjue kwamba sijawahi kuwa kwenye chama chochote. Hata nyie wana CCM baadhi mlioko ndani ya CCM na viongozi wa CCM Mwanga na kwingine kote Tanzania, wengine ni wageni, hamkijui Chama cha Mapinduzi. Sisi ndio tunakijua chama, ambapo hatujawahi kwenda upinzani, hatujawahi kwenda popote. Mimi nimefanya kazi toka tawi mpaka taifa. Nani asiyejua kwamba Ikongo nimefanya kazi ndani ya chama? Nani asiyejua kwamba nimekipigania Chama cha Mapinduzi? Ni nani asiyejua? Leo mnakuja kunoa midomo yenu kusema kwamba huyu bwana anazungumza haya yote, anazungumza mambo ya vibanda Mwanga, sijui wananchi wa Mwanga wananyanyaswa, wanadhulumiwa vibanda vyao, anatumiwa na upinzani. Natumiwa na upinzani upi? Upinzani gani wa kumtumia Ikongo? Sasa mimi sijawahi kuwa upinzani na sitakaa niwe upinzani, na mimi siku zote niko CCM. Viongozi wa CCM wanajua, nendeni muwaulize. Nimefanya kazi chini ya ofisi ya makamu mwenyekiti wa CCM. Huu ni mwaka wa 20 na ngapi? Karibu unaenda wa 30 na. Nitakuwaje upinzani? Nyie mmetoka mmerudi, mmetoka mmerudi, mnanikuta. Mnatoka mnaenda mnazunguka kwenye vyama vya upinzani vyote, mnatoka mnarudi, mnanikuta nipo. Sasa leo kwa sababu tayari mmeshaona kwamba sasa nyie ndio viongozi, mko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hamtaki kuambiwa ukweli. Ikongo nikiongea, huyu anaongea, huyu anatumiwa na upinzani. Sasa nataka niwaambie hizo hoja zenu hazina maana wala hazina nguvu.